Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Othman Masoud Othman, aapishwa leo. Maambukizi ya aina mpya ya virusi vya korona yatishia kutokea wimbi la nne la mlipuko Marekani. Wasichana 300 waliokuwa wametekwa kaskazini mwa Nigeria waachiliwa huru. Hujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na habari za afya. Tunaanza na taarifa kwamba makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Othman Masoud Othman, ameapishwa leo katika Ikulu ya Zanzibar kushika wadhifa huo baada ya kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad na kuahidi kuendeleza misingi ya maridhiano visiwani humo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu na taarifa zaidi.
Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Kiapo cha uaminifu tayari kuanza majukumu kama makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya shughuli hii amezungumza na wanahabari ambapo ameeleza kuwa anakwenda kuendeleza misingi iliyoanzishwa na Rais Mwinyi pamoja na kusimamia yale yote yaliyoachwa na Maalim Seif Sharif Hamad kwa mustakabali wa maendeleo ya watu wa Zanzibar.
Msingi wa maridhiano, msingi wa maslahi, kutazama maslahi mapana ya taifa, kutazama matarajio ya wananchi. Kwa hivyo kumsaidia Mheshimiwa Rais kwanza katika kujenga misingi imara ya kitaasisi ya serikali.
Aidha, ameeleza azma yake ya kuhakikisha kwa pamoja wanajenga serikali itakayowajibika kikamilifu kwa watu wake, hatimaye kuwa na taifa linalostawi katika uwajibikaji, uchumi na mshikamano. Kwa ACT Wazalendo ni faraja ya kuona pendekezo la chama limekubaliwa na rais, hii ikizidi kudhihirisha nia ya Rais Mwinyi, lakini kwa wao kuwa tayari kutoa mwanachama ambaye atakuwa na uwezo na mchango mkubwa katika serikali na kuwaletea maendeleo Wazanzibari.
Hawakuwa na mashaka yoyote na uteuzi wa Othman. Lakini pia ni muhimu kufahamu kwamba marehemu Maalim Seif alijenga taasisi, alijenga chama ambacho kilikuwa kina warithi wengi sana. Yeyote ambaye angeweza kuteuliwa angeweza kutekeleza kazi za umakamu wa kwanza wa rais bila shida yoyote.
Jumal Hatib ni mwenyekiti wa chama cha Ada Tadea na mjumbe wa Baraza la Mapinduzi aliyeteuliwa na Rais Mwinyi. Anaamini umoja na mshikamano ukiwa miongoni mwa nguzo zinazochangia taifa lolote kupiga hatua za kimaendeleo. Uundaji wa serikali ya umoja wa kitaifa ni jambo linalotabiria mema Zanzibar katika nyanja zote.
Ni jambo zuri, ni jambo la kupongeza, ni jambo la kidemokrasia, na sisi tunaunga mkono jambo hili kwa nguvu zote. Na sisi tuko tayari kushirikiana na Mheshimiwa Rais na makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais katika kujenga nchi yetu, tuhakikishe amani na utulivu na umoja na mshikamano.
Kiu ya Wazanzibari wengi ikiwa ni kuwa na viongozi wenye kujali maendeleo yao na taifa kwa ujumla, wamezungumza juu ya uteuzi wa makamu wa kwanza wa rais.
Ni mtu mwelewa sana katika habari ya mambo ya siasa na sheria, na kwa kweli mimi kwa upande wangu nimefarijika sana.
Tunamjua ni mchapakazi kwa kweli, na imani yetu atashirikiana vizuri na Mheshimiwa Rais.
Othman Masoud Othman, mwanazuoni wa masuala ya sheria ambaye amepata kuhudumu katika serikali ya Zanzibar katika nyadhifa tofauti ikiwemo ya mwanasheria mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Pia aliwahi kuwa mjumbe wa bunge la katiba, ambapo hata hivyo alifukuzwa kutokana na msimamo wake kuhusu muundo wa serikali katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika ni tendo jingine la kihistoria katika visiwa vya Zanzibar nchini Tanzania, ambapo kama wengi walivyosema kwamba wanatarajia Othman kuendeleza mchakato huo wa maridhiano. Naam, tutupie jicho taarifa nyingine, nako ni nchini Nigeria. Kundi la takriban wasichana 300 waliokuwa wametekwa kutoka kwenye shule kaskazini magharibi mwa Nigeria wiki iliyopita wameachiliwa, maafisa wa ndani wameeleza.
Wasichana hao walitekwa wakiwa kwenye shule ya bweni na watu wasiojulikana waliokuwa na silaha katika jimbo la Zamfara siku ya Ijumaa na kupelekwa katika msitu, taarifa ya polisi imeeleza. Gavana wa jimbo amesema Jumanne kwamba kundi hilo limeachiliwa na sasa wasichana wapo salama. Matukio ya utekaji kama haya yamejitokeza kaskazini mwa Nigeria, huku wahusika wakidai fidia wakati wa kutaka kuachilia mateka. Dazani za wasichana walikusanyika katika jengo la serikali huko Zamfara baada ya kupelekwa na basi dogo.
Tulikuwa tumelala usiku mara tulipoanza kusikia hafla milio ya risasi. Walikuwa wanafanya tu kiholela. Tulitoka kwenye vitanda vyetu na watu walisema tukimbie kama walikuwa ni wezi. Watu wote walikimbia na tulibaki sisi wawili tu kwenye chumba. Msichana mwingine anatoka kwenye mji wangu. Nilimwambia simama tukimbie, akasema ninaapa mbele ya Mungu sitoki kitandani. Wakati huo walikuwa wanaonyesha bunduki kwenye vichwa vyetu. Niliogopa sana kupigwa risasi.
Jambo la kufurahisha Nigeria. Na tukiwa bado tuko huko nchini Nigeria, ni tukio la utekaji kwa wanafunzi wasichana 276 mwaka 2014 kaskazini mashariki mwa mji wa Chibok lililofanywa na wanamgambo wa Boko Haram lilisababisha hisia kali duniani, lakini matukio ya utekaji sasa yanadhaniwa kufanywa na magenge ya uhalifu katika eneo hilo. Na miaka mitatu iliyopita Boko Haram iliwateka nyara wasichana 110 kutoka kwenye shule moja Dapchi, Nigeria. Msichana mmoja Leah Sharibu bado ni mateka. Wazazi wake wana matumaini kuwa ataachiliwa, lakini wanasema serikali haifanyi lolote kuhakikisha anaachiliwa huru. Pesi Dabang anaripoti kutoka Yola, Nigeria, na Sunday Shomari anasimulia taarifa yake.
Februari 19 mwaka 2018, wapiganaji wa Boko Haram walioteka nyara wasichana 110 kutoka kwenye bweni lao huko katika chuo cha serikali cha sayansi na ufundi cha wasichana huko Dapchi katika jimbo la Yobe nchini Nigeria. Mwezi mmoja baadaye, serikali ilifanya mashauriano ya kuachiliwa kwa wasichana wengi, lakini mmoja aliachwa nyuma. Msichana huyo ni Leah Sharibu, mwanafunzi wa Kikristo, alikuwa na umri wa miaka 14 wakati wa kukamatwa kwake. Msichana mmoja aliyeachiliwa alisema Boko Haram walimzuia kwa sababu alikataa kusilimu. Mama yake Lea anasema bado anategemea ahadi zilizotolewa na serikali ya Rais Muhammadu Buhari kuhusu kuachiliwa kwake.
A cikin 'yan mata guda 110.
Kati ya wasichana 110 walioteka nyara, ni binti yangu tu ambaye hajaachiliwa. Kwa nini hawakuchukua njia zile zile walizotumia kuwezesha kuachiliwa kwa wengine ili mwanangu naye aachiliwe? Walifanya mashauriano juu ya kuachiliwa kwa wengine waliotekwa nyara katika jimbo la Katsina. Kwa nini wasingeshauriana kuhusu kuachiliwa kwa binti yangu, msichana mmoja tu?
Mtaalamu wa usalama Lionel Von Frederick Rawlins anasema serikali inashikwa na kifungo katika kumwokoa Lea.
The only way, though, they can do that is by offering money.
Njia pekee wanayoweza kufanya ni kutoa fedha, kwa sababu hatuwezi kwenda kuushambulia msitu wa Sambisa kwa uokoaji wa kutumia nguvu.
Because we can't go and storm the Sambisa Forest with a forceful rescue.
Kwa hivyo lazima utoe fedha kwa fidia yake au wape wafungwa wengine kwa kubadilishana na Lea.
So you have to give money in return for her, or give up some prisoners in return for Leah.
Tatizo ni kwamba ikiwa Lea ataachiliwa na serikali italipia kuachiliwa kwake, wazazi wengine ambao wana watoto ambao wametekwa nyara na Boko Haram ambao pia wanashikiliwa katika msitu wa Sambisa watauliza, vipi na sisi?
The problem with that, though, is if Leah is released and the government paid for her release, other parents who have children
Kulikuwa ripoti mnamo mwaka 2019 kwamba Lea alijifungua mtoto wa kiume akiwa kifungoni, lakini baba yake anasema hiyo sio kweli. Anamtaka Rais Buhari kuhakikisha Lea anarudi salama.
He has promised several times to the family.
Ameahidi mara kadhaa kwa familia, aliahidi taifa, aliahidi ulimwengu wote kwamba utawala wake utajitahidi kadri ya uwezo wake kuona kwamba binti yangu anarudi nyumbani salama.
He promised the nation, promised the whole world that his administration will do his possible best to see that my daughter returned home safely. So I'm pleading to him to be a father, a grandfather, to do his possible best to see my daughter return home safely.
Kwa hivyo namsihi awe baba, babu, afanye kila awezalo kuona binti yangu anarudi nyumbani salama. Tafadhali ninamsihi.
Please, I'm begging him.
Rais Muhammadu Buhari alisema mwaka 2019 kwamba utawala wake utahakikisha kuachiliwa kwa watu wote katika kifungo cha Boko Haram na vikundi vingine vya kigaidi kote nchini. Boko Haram peke yake inaaminika kuwa imeshikilia mateka zaidi ya watu 100 wakiwemo baadhi ya wasichana wa Chibok waliotekwa nyara miaka 7 iliyopita. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Taarifa ya kusikitisha, lakini kuna ule usemi unaosema kwamba usikate tamaa. Kama ambavyo watoto 300 wameachiliwa siku ya leo huko kwa Nigeria, bila shaka Lea naye atapata uwezo wa kutoka katika mikono ya mateka. Tujielekeze DRC ambapo Modeste Bahati Lukwebo amechaguliwa kuwa mkuu wa baraza kuu la bunge huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kupata takriban kura 89 kati ya kura 108 za maseneta. Lukwebo ambaye anaungwa mkono na ushirika mpya wa Rais Felix Tshisekedi hakuwa na wagombea waliokuwa wanashindana naye katika kinyang'anyiro hichi. Mkuu wa Alliance of Democratic Forces of Congo AFDC-A ambaye alikuwa katika ushirika wa rais wa zamani Joseph Kabila wa Common Front for the Congo FCC anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Alex Tambwe Mwamba. Tambwe alijiuzuru Februari 15 baada ya kuwasilishwa kwa changamoto kadhaa na wajumbe katika ofisi yake.
Kiongozi mmoja mashuhuri wa upinzani nchini Niger, Hama Amadou, anayeshikiliwa na maafisa wa usalama, anakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwa ni pamoja na kujihusisha na kundi lililotaka kuipindua serikali iliyochaguliwa kwa njia ya kidemokrasia. Maafisa wa sheria wamewasilisha pia mashtaka hii leo ya kutumia lugha ya kuchochea uhasama na propaganda ya kimajimbo dhidi ya kiongozi huyo. Karibu watu wawili wameuliwa wiki iliyopita katika maandamano na ghasia zilizofuatia matokeo ya uchaguzi ambapo mgombea wa chama tawala Mohamed Bazoum alitangazwa mshindi akipata asilimia 55.75 za kura. Mgombea wa upinzani Mahamane Ousmane amepinga matokeo hayo akidai kulikuwa na wizi. Amadou ambaye alikuwa mgombea anayetarajiwa na upinzani kushindana na Bazoum alipigwa marufuku kushiriki na hivyo kumuunga mkono Ousmane. Serikali ya Morocco imetangaza kwamba inasitisha mawasiliano na ubalozi wa Ujerumani nchini humo kutokana na msimamo wake kuhusiana na Sahara ya Magharibi. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Morocco imetaja kuwepo na hali ya kutoelewana juu ya masuala nyeti bila kufafanua zaidi. Kulingana na shirika la habari la Reuters, mwanadiplomasia mwandamizi wa Morocco ametaja majibu ya Ujerumani kuhusiana na uamuzi wa Marekani uliotolewa Disemba mwaka jana kutambua mamlaka ya Morocco kwa Sahara Magharibi kuwa sababu ya kusitishwa kwa uhusiano huo. Ubalozi wa Ujerumani haujajibu lolote hadi hivi sasa kuhusu swala hilo. Ujerumani iliitisha mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwaka jana baada ya utawala wa Donald Trump kutangaza kwamba Washington inatambua kuwa Sahara ya Magharibi iko chini ya mamlaka ya Morocco. Kamisheni ya utawala ya Umoja wa Ulaya inasema itapendekeza kanuni za kuwepo na kibali cha kuwaruhusu wale watu waliochanjwa au wamepimwa karibuni kutokana na ugonjwa wa COVID-19 kusafiri kufanya kazi au kwa utalii katika nchi za Ulaya. Kamishna wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen katika ujumbe wa Twitter hii leo anasema mswada wa sheria utawasilishwa baadaye mwezi huu kwa ajili ya kuwepo na pasi ya dijitali inayoitwa pasi kijani, ambayo anasema ana matumaini itasaidia wanachama wa EU kufufua biashara na utalii. Von der Leyen anasema kufuatia mkutano wa wiki uliopita wa viongozi wa EU ambapo wazo hilo lilitolewa mwanzoni, kibali cha chanjo kinaweza kuanza kutumika katika miezi mitatu ijayo. Pasi kijani ni jina linalotumiwa na Israel kwa ajili ya hati zinazotolewa kuruhusu mtu kuthibitisha amepigwa chanjo na hivyo kuweza kuingia katika maeneo ya michezo, chakula na ghafla bila ya matatizo. Na kiongozi wa mwisho wa utawala wa kisoshalisti wa Urusi Mikhail Gorbachev aliyeleta utawala wa kidemokrasia kwa taifa hilo kubwa lililosambaratika kutokana na hisia za kizalendo na masuala ya kiuchumi, anaadhimisha miaka 90 ya kuzaliwa kwake hii leo Jumanne. Gorbachev alipokuwa na umri wa miaka 54 hapo Machi 1985 alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha komunisti baada ya kifo cha Konstantin Chernenko, na katika miezi iliyofuata aliimarisha utawala wake na kuanzisha mpango maarufu wa perestroika ya kurekebisha uchumi na uwazi, Glasnost, ili kuliondoa taifa hilo kutoka hali ya kudumaa kwa uchumi na kisiasa.
Shukran sana. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Tutarejea baada ya muda mfupi, siondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Sehemu ya pili tutakuwa na taarifa za afya.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
Hii ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Shirika la Amnesty International limechapisha ripoti likishutumu jeshi la Msumbiji, wanajeshi wa kandarasi na operesheni zinazofanywa na wanamgambo kaskazini mwa jimbo la Cabo Delgado kwa kufanya uhalifu wa kivita. Wote wamefanya uhalifu wa kivita na kusababisha vifo vya mamia ya raia. Amesema hayo Deprose Muchena, mkurugenzi mkuu wa Amnesty International katika eneo la Mashariki na Kusini mwa Afrika. Amesema jumuiya ya kimataifa imeshindwa kukabiliana na mzozo huo na umeenea ukitumia silaha kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Amnesty imetoa wito kwa pande zote kuacha mara moja kulenga raia na kuisihi serikali ya Msumbiji kufanya uchunguzi dhidi ya unyanyasaji huo. Mwaka jana video kadhaa zilionyesha wanajeshi wakifanya unyanyasaji dhidi ya watuhumiwa wanamgambo na wakazi wakati wa operesheni zao za kupambana na uasi katika eneo la Cabo Delgado. Msumbiji imekuwa ikipambana na uasi tangu Oktoba mwaka 2017 ambapo zaidi ya watu 2300 wameuawa na wengine zaidi ya 600,000 wamelazimishwa kuhama nyumba zao. Katika habari nyingine, serikali ya Marekani imewekea vikwazo maafisa 7 waandamizi wa Russia, vikwazo pamoja na makampuni 14 yanayohusika na utengenezaji wa kemikali kwa kuhusika na shambulizi la kumpa sumu mpinzani mkuu wa rais wa Russia Vladimir Putin. Idara ya ujasusi za Marekani katika taarifa zao zimefikia uamuzi kwamba serikali ya Russia ilihusika na shambulio la hatari ya sumu ya Neva ambalo lingesababisha kifo cha Alexei Navalny alipokuwa Siberia mwaka jana. Moscow inakanusha kuhusika na inapinga matokeo ya uchunguzi wa wataalamu wa silaha wa nchi za Magharibi kwamba sumu ya Neva Novichok ilitumiwa. Hivi ni vikwazo vya kwanza kuwekwa Russia na utawala mpya wa Rais Joe Biden ambaye amechukua msimamo mkali zaidi kuliko aliyemtangulia Donald Trump kuhusiana na Rais Vladimir Putin. Tukitokea huko, kusambaa kwa maambukizi ya aina mpya ya virusi vya korona kunatishia kutokea kwa wimbi la 4 la mlipuko Marekani, wakati taifa hili linaendelea na juhudi za kupambana na maambukizi, afisa mwandamizi wa afya amesema. Mkuu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC amesema ana wasiwasi na maelezo yanayotolewa kuhusu COVID-19. Dr. Rochelle Walensky amesema takriban kesi mpya 70,000 kwa siku zimerekodiwa wiki iliyopita, ikiwa ni idadi ya juu. Kulikuwa na takriban vifo 2,000 kwa siku katika kipindi kama hicho, ameongeza kusema. Anasema wakati huu wa maambukizo makubwa, mafanikio yaliyopatikana awali yanapotea na kwamba maambukizo haya ni tishio kubwa kwa watu na maendeleo. Kuna aina nyingi za maambukizo na kusambaa kwa COVID-19, lakini wataalamu wa afya wana wasiwasi zaidi kuhusu aina mpya za virusi zinazoonekana kuambukiza haraka zaidi, ikiwemo zile iliyogundulika UK, Afrika Kusini na Brazil. Kwa ujumla, Marekani imerekodi kesi milioni 28 na vifo 500,000 vinavyotokana na COVID-19 kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Na shirika la afya duniani WHO linasema kwamba hakuna ukweli wowote kufikia janga la COVID-19 litamalizika mwishoni mwa mwaka huu. Mkurugenzi wa masuala ya dharura wa WHO Michelle Ryan anasema inawezekana hali ikawa bora zaidi kwa kupunguka idadi ya watu wanaolazwa hospitali na vifo, lakini virusi vinaendelea kuwa na nguvu. Ryan anasema WHO hivi sasa inazingatia kuona maambukizo yanakuwa chini, kuzuia kujitokeza kwa aina mpya ya virusi, lakini pia Kupunguza idadi ya watu wanaokuwa wagonjwa. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus anataka kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa huduma za afya katika nchi zote za dunia watakuwa wamepewa chanjo siku 100 za kwanza za mwaka huu.
It's encouraging to see health workers in low-income countries starting to be vaccinated.
Inatia moyo kuona wafanyakazi wa afya katika mataifa ya kipato cha chini wameanza kupewa chanjo, lakini inasikitisha kwamba hii inatokea miezi 3 baada ya baadhi ya mataifa tajiri kuishaanza kampeni zao.
But it's regrettable that this comes almost 3 months after some of the wealthiest countries started their vaccination campaigns.
Tedros pia amepongeza kuanza kwa kampeni za kutoa chanjo kwa wananchi wa mataifa yanayoendelea kupitia mradi wa COVAX unaosimamiwa na shirika lake la chanjo za kwanza kuanza kutolewa jana Jumatatu nchini Ghana na Ivory Coast. Na katika taarifa nyingine, mawaziri wa mambo ya nje kutoka mataifa ya kusini mashariki mwa Asia ASEAN leo wamefanya mkutano na wawakilishi wa kijeshi wa Myanmar kwa njia ya mtandao, wakati waandamanaji wakiendelea kukusanyika kwenye barabara ya mji mkuu wa Yangon licha ya onyo lililotolewa na utawala wa kijeshi unaoshikilia madaraka. Waziri wa mambo ya nje wa Singapore Vivian Balakrishnan kupitia mahojiano na televisheni Jumatatu amesema kuwa viongozi hao wataelezea kukasirishwa kwao na jeshi la Myanmar kutokana na ghasia zinazoendelea nchini humo, wakati pia wakiomba kuachiliwa kiongozi wa kiraia Aung San Suu Kyi aliyekamatwa baada ya mapinduzi ya kijeshi ya Februari mosi. Tangu wakati huo, maandamano makubwa yameshuhudiwa kwenye sehemu nyingi za nchi na hasa katika mji mkuu wa Yangon. Miongoni mwa wanaoshiriki kwenye maandamano hayo ni wafanyakazi wa serikali wakiwemo walimu na madaktari. Kwenye maandamano ya Jumapili, watu 18 wanasemekana kuuawa baada ya maafisa wa usalama kuwamiminia risasi za moto, huku wengine wengi wakibaki na majeraha. Tukio hilo limepelekea ukosoaji mkubwa wa kimataifa kuanzia Umoja wa Mataifa hadi kwenye kundi la ASEAN. Naam, kama ilivyo kawaida yetu, leo ni siku ya Jumanne na tunazo habari za afya. Na katika dawati letu la afya hivi leo tunaangazia matumizi ya dawa kupita kiasi. Matumizi ya dawa aina ya fentanyl yameongezeka sana na kusababisha vifo vingi hapa nchini Marekani. Mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias anaelezea jinsi janga la COVID-19 lilivyosukuma kando kutupiwa jicho tatizo hili la matumizi ya dawa kupita kiasi. Khadija Riami anasimulia.
Zaidi ya watu 86,000 wamefariki kutokana na matumizi makubwa ya dawa mwaka jana hapa nchini Marekani, ikiwa ni ongezeko kubwa la zaidi ya asilimia 24. Ni hali ambayo imesukuma kando tatizo hili kwa sababu ya janga la COVID-19, lakini ni swala kubwa la afya. Victoria St. Arnold, mume wake alifariki kwa sababu ya kutumia dawa kupindukia.
So it's kind of still, I'm still trying to get through losing him, and I'm still trying to get through losing him and daily life.
Mume wangu amefariki, kwa hiyo ni jambo ambalo bado najaribu kulielewa, kumpoteza mume wangu na maisha yangu ya kila siku.
Kwa miongo mingi amekuwa akitumia dawa ambazo ameandikiwa na daktari na opioids ili kupunguza maumivu makali ambayo yalikuwa akimkabili kutokana na operesheni ya uti wa mgongo.
I'm assuming he thought that he had just gotten some normal pills.
Nadhani alidhani kuwa amepata vidonge vya kawaida, lakini ilibainika baadaye kuwa vilikuwa ni fentanyl.
It turned out that it was actually fentanyl.
Vidonge vilikuwa na nguvu zaidi ya mara 100 kuliko morphine aina ya fentanyl. Hatari yake imeongezeka sana hapa nchini Marekani. Miligram chache tu za fentanyl kama vile vipande vidogo vya chumvi vinaweza kuua, lakini ukichanganya na heroin na methamphetamine ni faida kubwa kwa watengenezaji wa dawa haramu ambao wanaziuza bila mtumiaji kufahamu chochote kuhusu dawa hizo. Jarod Forget, afisa maalum anayehusika katika kitengo cha Washington cha usimamizi wa dawa DEA, anaelezea.
Because fentanyl is going to make people more addicted to those drugs, and it's cheaper, it's potent, it's more stronger.
Kwa sababu fentanyl itawafanya watu kuwa watumiaji sugu wa dawa hizo, na ni rahisi zaidi na nzuri na yenye nguvu sana.
We're seeing a lot more
Tunaona watu wengi zaidi matokeo yake wakitumia dawa kupita kiasi.
drug overdoses as a result.
Katika miezi 12 iliyomalizika Julai mwaka jana, zaidi ya watu 86,000 walifariki kwa kutumia dawa kupita kiwango kinachostahili hapa Marekani, maafisa wamekadiria. Hilo ni ongezeko la asilimia 24.2. Katika mji mkuu wa Marekani kuna ongezeko la kutisha la asilimia 60 ya vifo vitokanavyo na kutumia dawa kupita kiwango mwaka jana wa 2020.
Mtaalamu wa magonjwa ya akili Dr. Nora Volkow anasema janga la COVID-19 limefanya mambo kuwa mabaya zaidi.
Stress is the strongest predictor about
Msongo wa mawazo ni kigezo kikubwa sana kwa watu katika matumizi ya dawa kupitia kiwango. Na kitu gani kinaleta usumbufu? Kutengwa katika jamii tunayoishi, kupoteza ajira, kushuka kwa uchumi. Ni rahisi kuangukia katika tabia hizi ambazo kwa muda zinakufanya ujisikie vizuri sana.
Hivi sasa huku hatari ya kusambaa kwa virusi vya korona ni ngumu zaidi kwa watu wenye utegemezi mkubwa wa kutumia dawa kupita kiwango na wanahitaji msaada hasa kwa watu maskini. Mark Robinson ambaye anafanya kazi katika shirika lisilo la kiserikali la familia na huduma za ushauri na saha anaelezea.
The human factor has been taken out because now people have to use devices internet connect with services.
Hivi sasa watu wanatumia vifaa maalum katika juhudi za kuunganisha huduma.
Oftentimes they don't have efficient internet access and sometimes the knowledge of how to.
Mara nyingi hawana huduma ya internet na hata mara nyingine hawafahamu jinsi ya kuitumia huduma hiyo.
So it's become very personal
Kwa hivyo inakuwa ni jambo la binafsi ambalo linahitaji mtu na mawasiliano ya mtu binafsi.
not requires.
Katika taarifa yake kwa VOA, White House inasema utawala wa Biden unafanya kazi kupata masuluhisho kulingana na sayansi na ushahidi wa kupanua nguvu kazi ya kushughulikia utegemezi wa kutumia dawa kupita kiwango na kurekebisha tofauti za rangi katika sera ya dawa. Pia idara zinazohusika na kusimamia matumizi ya dawa zinazidisha kampeni za kuzuia matumizi yake na kuifikia jamii. Raj Parekh, kaimu mwanasheria mkuu wilaya ya Mashariki huko Virginia, anasema
Starting with school-age children, if they learn early on,
Kuanzia watoto walio na umri wa kwenda shule, kama wakijifunza mapema juu ya hatari zote zinazohusishwa na dawa hizi mbaya, itaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa mahitaji ya hizi dawa.
that's going to cut off the demand of these substances. It's about prevention, it's about treatment, and it's about enforcement.
Ni kuhusu kuzuia, ni kuhusu matibabu, ni kuhusu utekelezaji.
pia ni kuhusu afya ya akili, anasema Victoria St. Arnold. Familia ambazo ziko katika hatari ya kupoteza wapenzi wao kutokana na dawa wanahitaji kuwa na moyo mgumu, lakini pia wasikivu na kujishughulikia wenyewe.
Often they really hate themselves because
Mara nyingi kwa kweli wanajichukia wenyewe kwa sababu wanafahamu jinsi wanavyowaumiza watu waliowazunguka. Nadhani wanahitaji kufahamu kwamba wanapendwa, lakini bado tunatakiwa kuwa thabiti. Huwezi kuruhusu tabia fulani kwa sababu ni hatari sana kwa kila mtu.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hizo za afya ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo yetu siku ya leo. Nikwambie tu ni hayo tu kwa leo kutoka Duniani Leo, na katika habari ambazo tumekuletea hivi leo ni pamoja na huko DRC ambako Modeste Bahati Lukwebo amechaguliwa kuwa mkuu wa baraza kuu la bunge huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kupata takriban kura 89 kati ya kura 108 za maseneta. Lukwebo ambaye anaungwa mkono na ushirika mpya wa Rais Felix Tshisekedi hakuwa na wagombea waliokuwa wanashindana naye. Vilevile maafisa wa serikali ya Marekani wanasema Washington imewawekea maafisa 7 waandamizi wa Russia vikwazo pamoja na makampuni 14 yanayohusika na utengenezaji wa kemikali kwa kuhusika na shambulizi la kumpa sumu mpinzani mkuu wa rais wa Russia Vladimir Putin, Alexei Navalny. Na vilevile taarifa nyingine ni kwamba huko Nigeria kundi la takriban wasichana 300 waliotekwa kutoka kwenye shule kaskazini magharibi mwa Nigeria wiki iliyopita wameachiliwa, maafisa wa ndani wameeleza. Wasichana hao walitekwa wakiwa kwenye shule ya bweni na watu wasiojulikana walikuwa na silaha katika jimbo la Zamfara siku ya Ijumaa na kupelekwa katika msitu. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo, ambapo kama kawaida siku ya Jumatano tutakuletea makala ya teknolojia. Na kushukuru sana kwa kuwa nasi siku ya leo. Basi usiku mnono,